Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndoa kama njia ya mume na mke kupendana na kuhurumiana, na pia vile vile amejalia kuwa mume atakuwa stara ya mke wake na mke pia atakuwa ni stara ya mume wake. Kando na hayo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia majukumu ambayo wanafaa kutimiziana. Biidhnillahi Ta'ala tupate fursa ya kumsikiza Ustadha Shamila Mohammed ili atuelimishe na mada yetu ya leo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi zidna ilman warzuqna fahaman. Hakika siku ya leo niko tayari kuongea juu ya mada ya haki saba za mume kwa mke. Hiyo itakuwa ya kwanza. Kisha ya pili itakuwa haki za mke kwa mumewe. Haki saba za mume kwa mke ni wajibu wa kumtii mke, kumtii mume wake. Mume ndio msimamizi wa nyumba, mchungaji wa nyumba, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwani sheria inatuambia kwamba arrijal kawamuna ala nisa. Ya pili, kuingia mtu katika nyumba ya mumewe. Haifai mwanamume yoyote kuingia katika nyumba ya mwanamke pasipokuwa na mumewe ndani ya nyumba. Manake ukiingia ndani ya nyumba, kitendo chochote inaweza tendeka, kisha ndoa ikawa haitadumu na itavunjika. Kwa hivyo mwanamke anafaa kukaa akipewa idhini na mume wake kwamba nataka fulani aje, pengine aje achukue kitu ndani ya nyumba, atafaa kuchukua hiyo kitu na aende, lakini asiingie hadi chumbani mwake kwenye kitanda chake kisha aende aketi, ni makosa. La tatu, kutokatoka ila kwa idhini ya mumewe. Mume ana haki ya kumkataza, kwani yeye ndiyo mamlaka kwa mke wake. Kitu yoyote kitendeka, pengine kama ni kifo imetendeka, ama kuna harusi, ama kwenda kuona mgonjwa, lazima mume wako ndiyo akupe idhini ya kutoka kwa nyumba ndio uweze kutoka. Lakini asipokupatia idhini, ni lazima uketi kwenye nyumba lako mpaka mume wako aje. Na akikukataza usiende, tafadhali, itabidi utaketi tu pale mpaka hata ukimpigia simu akikukataza, lazima bado tu utamtii, uketi pale nyumbani mpaka mume wako akuje. Number 4, kustarehe mume kwa mkewe. Hapo ni kwamba wanawake hawapaswi kufunga funga hizo sunna za tuseme Monday ama Thursday. Unajua kwamba hiyo ni sunna. Kama itakuwa ni ile ya wajibu kama Ramadhan, lazima Ramadhan tufunge yote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pengine kama utakuwa na hedhi ndio utaacha kufunga, lakini Ramadhani imeisha, alafu tuingie katika hizo mwezi zingine, kisha unaanza kufanya nini? Unasema tunafunga kwa sababu unajua mume wako anaweza kuhitaji mchana. Unasema hapana, mi leo nimefunga, sitaki kufanya nini, kufanya kitendo cha ndoa mimi na wewe. Hivyo ni makosa. Basi itabidi wewe ufungue. Kama ulikuwa umefunga, itabidi ufungue ili umpe wajibu mume wako, umtumizie haki yake. La tano, haki ya kumfundisha adabu. Hapo inatubidi ya kwamba kama mwanamke amefanya makosa, pengine mume amemwambia kuswali, nenda ukaswali swala tano, umeswali? Hujaswali. Umepikia watoto? Bado. Umefanya hivi na hivi, bado. Sasa mume ataona swala ndio ya muhimu, na mtu asiposwali anakuwa kama kafiri. Kenye inatubainisha sisi Waislamu na makufari ni swala. Sasa mume akikasirika ataanza kumpa mawaidha. Ya kwanza ni atampa mawaidha, ampe mawaidha, amwambie uzuri ya swala ni nini, ha? Swala ni ufunguo wa kila njia, ha?
Swala itatusaidia mpaka yomul kiyama, bado itatusaidia mpaka kwenye kaburi lako itakusaidia. Sasa akishampa hiyo mawaidha, bado mwanamke hajafanya nini? Hajaswali bado, yani anaambiwa mawaidha lakini haswali. Ya pili kenye mume atafanya, kumhama malazi. Pale penye wanalala mume atatoka ili aende aketi ama ili aende alale kwenye sitting room, ama kama ni kwa kitanda atatoka kwa kitanda atalala chini, amwache peke yake mke wake, ili mke aweze kurudia aseme, ah, ni mimi nimefanya makosa, si swali, wacha mimi nirudi kwa Allah ni swali. Lakini sasa kama pia bado hajafanya hivyo, hata vile mwanamume amemwacha kwa kitanda kwa malazi yake akalala chini, ama akahama akaenda sitting room, bado mwanamke amuingilie akilini. Ya tatu kenye atafanya ni kumpiga. Kumpiga si ati kumpiga ile ya kumuumiza, hapana. Unampiga ile kifimbo yenye haiwezi kumdhuru ama hata kumtoa macho yake ama kumkata mkono ama kumuumiza mguu, hapana. Unampiga kadri ile tu kidogo tu ile aweze ya kwamba kujua mimi nimefanya makosa. Na inshallah ukimfanya hizo vitu zote tatu, Mwenyezi Mungu anaweza leta rehma ili afanye nini? Aweze kuswali, aone hizo vitu kwa ukweli yenye nafanya ni ya ukweli na lazima nirudi kwa Allah. Ya sita, mke kumtumikia mumewe. Mke lazima awe mcheshi. Ha? Awache uvivu. Ha? Si mume ametoka kazini penye aliacha sufuria kwa mlango ama kwenye hiyo dirisha kwa, yani penye aliacha sufuria kwa meza ama vikombe juu ya meza, vijiko, kisu, bado mume akitoka kwa kazi anakuja anapata pale. Hivyo ni makosa. Inafaa mke atoe hizo vitu apate kama ako sawa. Mwanamke aoge, awe msafi, yani afanye yale mazuri yote, amtumikie mume wake kwa kadri atakavyo bila kusema nimechoka. Mume akimwambia, ah, mbona kanzu zangu ziko chafu? Lazima afue, lazima aone watoto na yeye mwenyewe ajione. Si ati mume ametoka kwa kazi bado vile ulivyokuwa ukimnyonyesha mtoto maziwa, unanuka maziwa, unanuka uvundo, hapo ni balaa. Tafadhali Waislamu tujikaze ili tuwe wasafi. Ndio maana tunaambiwa alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu janna illa nadhifu. Wanawake tujikaze kwa mambo kama haya. Na la saba, kuhifadhi siri ya nyumba. Mwanamme pengine maskini katika hiyo mambo na corona, kazi ndio hii imeisha, aende abambanye bambanye apate pengine shilingi 200 ndio alete nyumbani. Sasa akileta nyumbani pengine hiyo pesa haitoshi. Ha? Mwanzoni ulikuwa unanunua mkate, ununue maziwa, ununue mchele, ununue nyama ama kuku, lakini sasa katika hiyo kipindi cha corona mambo imegeuka. Ha? Ile shopping yenye ulikuwa unaletewa imepunguka. Sasa inabidi mwanamke awe mvumilivu, kwa sababu solution yote ni Allah. Atafanya nini? Ndio atakayeweza kuleta hiyo nini? Hiyo riski. Yeye ndio mtoaji riski. Allah ndio mtoaji riski. Kwa hivyo tutawakal kwa Allah na tujue kama leo tumelala njaa, insha Allah kesho hata ukibishia jirani wako mlango umwambie naomba unisaidie na chumvi. Maanake tunaambiwa sisi kama Waislamu, angalia nyumba 40 kwa mkono wako wa kulia. Angalia mkono wako wa kulia, wa kushoto, uangalie nyumba 40. Mbele pia hivi uangalie nyumba 40, nyuma pia uangalie. Wallahi huwezi kulala njaa. Lakini mume ndio huyo hapa hajaleta kitu yoyote, amekuja kwa nyumba kesho. Mama, salamu alaikum. Jamani mimi naumia, sina chakula, sivalishwi mimi. Nimekaa kama mtu mwenye, yani ni yatima mimi. Ha? Unaanza kutoa siri ya nyumba, unaambia mamako, oh, yani mimi huyu mume siwezani naye. Heri ni hata afadhali nitoke kwa nyumba ya mume nirudi nyumbani. Maanake vile nilikuwa naishi kwetu, nilikuwa nalishwa, navishwa, nafanywa kila kitu. Lakini vile nimekuja nyumbani, vile nimeolewa, mambo yamebadilika. Sasa ni vizuri tujue ya kwamba riski ni Allah anayetoa.
Kwa haki saba za mume nimemaliza. Sasa tunaingia haki za mke kwa mume. Haki za mke kwa mume wake. Na haki za mke kwa mume wake ni tano. Ya kwanza, kumtendea wema mke wake. Kumtendea wema mke wake tunasema vipi? Vile ulivyo kabla hujamuoa, mashallah, roho yako ilikuwa inawaka. Yaani unaangalia tu nuru ya huyu msichana unasema mashallah, huyu Hadija leo simwachi. Lazima nitaenda kupoza pale. Ha? Manake msichana ni mzuri, ni mtiifu, mcha Mwenyezi Mungu. Ha? Nguo, mavazi yake Mwenyezi Mungu amemjalia, amevaa nguo yake nzuri kama kwa wazazi wake. Anakulishwa vizuri. Sasa ndio maana tunasema ya kwamba kumtendea mke wema nifanya nini? Ukipata pesa yako iwe ni end month, jamani, mnunulie hata kama ni sabuni, sabuni ya manukato, mnunulie perfume, umnunulie rinda nzuri. Si ile rinda yenye alikuwa ametoka nazo kwao ndio iwavaa kwake, kisha kazi yake ni kufua ikauke, kisha arudishe kwa mwili. Hapana. Alafu ndio ukitoka nje unaangalia wale nje unasema mashallah. Hapana. Kabla kuje kwako hakuwa hivyo. Ha? Ni vizuri unamnunulia hata kama ni viatu, unasema mke wangu leo sina, lakini insha Allah nikipata pesa mwisho wa mwezi nitakununulia viatu, nitakununulia rinda, ama tutaenda pamoja na wewe kwenye duka la nguo uchague mwenyewe yenye unapenda, kwa sababu siku ya harusi mlivyofunga nikaa ni nguo ya pesa ngapi ulivalishwa msichana? Unapata pengine hata kama ni 10,000, 7,000, 6,000, lakini saa hizi hata kumwambia mke wangu shika hiyo 500, enda ununue dera, mwanaume anabana, anabana, anasema hana. Haki ya pili, kumlisha mke kile unachokula. Wakati wa kula, ile chakula iko mezani, ukila chukua kijiko na wewe pia umlishe mke wako. Yaani hapo mahaba itaongezeka katika hiyo nyumba. Hakuna ile mambo atasema leo mimi naenda kunywa chai wapi? Hotelini. Kwa nyumba umeacha sukari, mbona mke wako asikupikie chai unywe tu pale pale? Ya tatu, kumfundisha mambo ya dini. Mpeleke mke wako madrasa akasome dini. Akishasoma dini, mambo pale nyumbani itakuwa sawa, kwa sababu mtu bila dini ni hasara kabisa wallahi. Na la nne, kuwa na matani na mke wako. Unapokuwa pale kwenye meza mnakula, kuwa na matani na jamani leo mashallah, you are the superwoman. Yaani unafaa kumwambia ile maneno mazuri, ile inasema, yani inamfikia mke wako mpaka anasema mashallah, mume wangu huyu hata sioni nje. Kila kitu ya kwangu iko wapi? Kwa nyumba. Na la tano, kuwa na uadilifu. Kama umeoa wanawake wanne, tafadhali, wa kwanza kama anapewa posho, wa pili, wa tatu, posho yote ikuwe balance. Hakuna mambo ati nyumba fulani napeana kilo 5, nyumba nyingine kilo 1, ama nyumba nyingine napewa nusu. Hapana. Aya, katika mirathi, kama tuko hapo kuwa na uadilifu katika mirathi, watoto wote wanafaa kupewa haki zao. Kama ni chakula, kama ni nguo, kama ni land pengine imebaki ya baba yao amekufa, lazima ipewe vile Uislamu imesema. Naomba Waislamu wote, awe ni mke ama ni mume, tujitahidi kuzifanya kazi ili ndoa zetu zidumu insha Allah, kwa sababu hizo maneno tukitekeleza vizuri yenye tumesema hiyo, ufanye vitu kwa uadilifu, mfanyie mke wako vizuri, unachokula na wewe pia kula pamoja, mtolee maneno yale mazuri katika nyumba, unamwambia yale maneno mazuri mazuri. Uwe ukifanya wajibu wa kumtii mwanamke, uwe ufanye wajibu wa kumtii mume wako. Haya, utoke kama mume wako amekupea idhini. Mke amtumikie mume wake. Wallahi tutaishi kwa maisha mema hapa duniani na kesho akhera. Na yale Mwenyezi Mungu ametuhimiza inafaa tuyafanye, na yale tumekatazwa inatubidi tuyaache, ili ndoa yetu iweze kudumu.
Alhamdulillah, tumepata fursa ya kusikia kile ambacho ustadha amejaliwa kutuelimisha kuhusu mada yetu ya leo ambayo ni haki za mke kwa mume na haki za mume kwa mke. Tukirejelea kidogo tu ni kuwa mke anafaa kuwa anamtii mume wake na kuhifadhi siri za nyumbani, naye mume anafaa kuwa mwadilifu. Biidhnillahi taala, ningependa tuingie katika kitengo cha madrasa ili tupate kusikiza kile ambacho watoto wamejifunza. Usiende mbali.
Wa idha qila laka man rabbuka, na pindi utaambiwa ni nani Mola wako, faqul rabbi Allahu wa rabbu kulla shay'in wa malikuhu, basi sema Mola wangu ni Allah na ni Mola wa kila kitu na ni mfalme wake. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni neno lake Allah aliyetukuka. Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Allah Mola wa ulimwengu. Suratul Fatiha ni sura ya Fatiha. Wa idha qila laka man khalaqaka, na pindi utaambiwa ni nani aliyekuumba, faqul khalaqani Allahu wa khalaqa jami'al makhluqati, basi sema ameniumba Allah na akaumba viumbe vyote. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni neno lake Allah aliyetukuka.